Chadema tunawahamasisha Watanzania tusimame, tupaze sauti zetu ili serikali itambue kwamba ina wajibu wa kujipanga na kuweka mkakati wa kupunguza gharama za maisha kwa wananchi wa kawaida. Hiyo ndio hoja kubwa. Hoja kubwa ya pili ni miswada iliyoko bungeni. Tunasema miswada ile inakosa sifa za kuleta mabadiliko makubwa ya mifumo ya kiuchaguzi katika taifa letu. Haitibu matatizo yaliyojitokeza mwaka 2019 na 2020. Tunataka serikali yaondoe, irudi kwenye meza, isikilize madai ya wadau mbalimbali, sio tu Chadema na vyama vingine, taasisi za dini na makundi mengine ya kijamii ambayo yanaona kwamba miswada ile inafanya cosmetic reforms na sio reforms ambazo ni halisi kwa ajili ya kutengeneza kesho yetu iliyo bora zaidi. Kwa hiyo tunataka miswada iondolewe, watu warudi mezani, watengeneze muafaka wa kitaifa ili miswada itakaporejeshwa bungeni basi ikatibu matatizo ambayo yalisababisha uvunjifu mkubwa wa haki katika chaguzi zilizopita za 2019, 2020 na shughuli zingine zote za marudio zilizofanyika hapa katikati. Sisi tutaendelea na maandamano na hayatakoma. Yatakuwa Dar es Salaam, yatakwenda mikoani kote, yatarudi tena Dar es Salaam, yatazunguka maandamano mpaka siku serikali itakapoelewa kwamba malalamiko yetu sio ya Mbowe, ni malalamiko ya Watanzania wa mikoa yote, wa wilaya zote. Sisi hatujawahi kukataa meza ya mazungumzo, lakini tulichokiamua safari ni kwamba tutazungumza wakati tunatembea na tunapigana barabarani. We will fight while we are talking. Hatutazungumza tukaacha kuandamana. Wakati tunaongeza nguvu ya kuandamana na utaratibu na uwezo wa kuzungumza bado utaendelea kuwepo, na Chadema hatujawahi kukataa mazungumzo.